Jina langu ni Ogaru Cynthia na mtafsiri wa lugha ishara ni Jackie Amondi. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia wameapa kutorudi nyuma na kuendelea na mgomo wao hapo kesho jinsi umeratibiwa na kusambaratisha shughuli za matibabu kote katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Robert Malala anaarifu zaidi.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa maafisa tabibu katika kaunti ya Busia Philemon Nakoche, mwenyekiti wa muungano huo Razak Juma na katibu mkuu wa muungano wa uguzi kaunti ya Busia Edmond Bwire wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Busia imefeli kutimiza makubaliano ya kuwapandisha vyeo. Wanasema kwamba hawatatishwa na vitisho kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia, bali wanasisitiza kwamba mgomo huo utaanza hapo kesho jinsi walivyoratibu.
Saa 6 ya usiku leo kuamkia kesho, tunaambia wafuasi wetu wote ambao ni members wetu, tunawaambia wasikanyage kazini hadi serikali ya kaunti itakapotimiza yale matakwa ambayo tuliwapelekea, na waweze kufanya yale yote ambayo tuliandika kwenye strike notice, kwa maana mengine hapo hata siyo ya kuendea mgomo, ni yanaleta aibu, vitu ambavyo vinafaa kushughulikiwa bila hata wafanyakazi wa afya kugoma. Na tunataka kuwaambia kwamba hiyo porojo ambayo wanasema kwamba wamepromote two cadres, hakuna yeyote ambaye amepokea barua ya promotion. Tunawaambia kwamba wapromote watu kama wako na nia kupromote, na hakuna kitakacho tuzuia kwenda mgomo, bali ni wao kupromote members wetu ndio itatufanya turejelee kazini na tuweze kuendelea na shughuli zetu za kawaida za kikazi.
Kwa sasa wamesema kuwa kamwe hawatarudi nyuma na mgomo huo utang'oa nanga jinsi ulivyoratibiwa hapo kesho.
In fact tunajua kwamba wengi wao wamesema wanataka kununua magari kutokana na hizi pesa za corona, na hizi sisi kama wafanyikazi wa idara ya afya tumesema haiwezekani na haiwezekani kabisa. Kwa hivyo mgomo unaanza, mgomo huko na mgomo utaendelea hadi matakwa yetu yatimizwa.
We have had very many times of engagements, and the number of times that we have pulled down these strike notices show that we have goodwill. We are also in consultation with different members so that we can see how we can avert the strike. But as for now, the strike is still in force because all our grievances have still not been met.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa naibu gavana Moses Mulomi ambaye pia ni kaimu waziri wa afya imesema kuwa tayari wamepandisha vyeo baadhi ya maafisa wa afya na zoezi hilo linaendelea, hivyo basi kuwataka maafisa hao kuwa watulivu.
Tangu 2018 kama Department ya Health tumefanya promotions kawaida kulingana na sheria. Ya kwanza 2018 tulipromote wafanyikazi 168. Mwezi wa 2019, mwaka wa 2019 tulipromote wafanyikazi 167. Wakati huu tunazungumza mwaka wa 2020 tunashughulikia, na ni process ambayo lazima ifuatwe kisheria, kuwa promote wale ambao wanahusika wafanyikazi 381 na kuredesignate vile inavyoendelea kisheria wafanyikazi 98. Hii ni kazi ambayo saa hii niko na chair wa Public Service Board, imefika kiwango cha mbele sana, na tunatarajia kwamba siku ya leo ikiisha hii kazi itakuwa pia imekamilika.
Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri ambaye amesema kuwa kama idara wako tayari kwa mazungumzo na maafisa hao ili kutafuta suluhu la kudumu.
Tunaamini kwamba mlango haujafungwa. Kabla ya Jumatatu bado tunaweza kufanya invitation kwa union leaders wetu, kama tunaweza kuwa na wakati na Jumatatu, sisi kama Department ya Health na Public Health, Public Service na Public Service Board tuko tayari kukutana na wao tena Jumatatu asubuhi tuweze kuongea haya maneno na tuweze kuona kama tunaweza kusaidia watu wetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Katibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amewahakikishia